Wiki hii katika Maisha na Afya, utapiamlo ni tatizo linalozidi kuongezeka kwenye nchi nyingi barani Afrika. Matatizo ya utumiaji sigara, tutaangalia namna unavyoweza kuharibu maisha. Karibu kutazama Maisha na Afya ya VOA Swahili ukiwa nami Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tuanze kuangalia suala la ukosefu wa chakula ndani ya jamii tunazoishi. Idadi ya watu ambao hawana uwezo wa kupata chakula cha kutosha inaongezeka duniani, na baadhi ya nchi barani Afrika kama vile Ethiopia na Madagascar zinakabiliwa na hali ngumu ya ukosefu wa chakula. Kulingana na toleo la mwaka huu la hali ya usalama wa chakula na lishe duniani, idadi ya watu wenye utapiamlo iliongezeka hadi takriban milioni 768. Hiyo ni kiasi cha zaidi ya watu milioni 118, ikizidi mwaka 2019. WFP na mashirika mengine katika UN yanaonyesha kwamba uhaba wa chakula umekuwa ukiongezeka tangu katikati ya miaka 2010, hususan katika nchi zilizoathiriwa na mizozo, hali mbaya ya hewa, kushuka kwa uchumi na ukosefu wa usawa. Hata hivyo, ongezeko la mwaka jana lilikuwa sawa na lile la miaka 5 iliyopita, na sababu kuu inaeleweka ni kutokana na janga la COVID-19. Tuanzie huko DRC ambapo UNICEF inakadiria watoto milioni 3.3 walio chini ya miaka 5 watataabika na utapiamlo kwa mwaka huu wa 2021. Hali hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa afya ya mwili na akili kwa watoto. Ifuatayo ni ripoti ya Hezekiel Mlopa na Alex ambayo inasimuliwa na Omari Kaseko.
Ni katika hospitali hii ya watoto ya Kalembelembe mjini Kinshasa ambapo wenye utapiamlo hutunzwa hapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kwa Joel, mvulana mwenye miaka 6. Baada ya mzozo wa ndoa, mama yake aliondoka na baba yake alimtelekeza kwenye hospitali hii. Mtoto huyu yupo kwenye hali mbaya, lakini mama yake ana furaha ya kupata mtoto wake.
Ntango mwana ye moko aye kose retrouver soki libanda soki wapi.
Mtoto huyu aliachwa hapa peke yake. Mimi sikuwepo. Shukurani ziende kwa Papa Bila ambaye ni mlezi wa hospitali, mahala ambapo mtoto huyu anatunzwa au kulelewa. Aliwaita watu wema hospitalini na walitusaidia. Watu wanatupatia chakula, nepi za mtoto, huduma kwa ajili ya utapiamlo, wanatupatia uji, ndiyo maana bado tupo hapa.
Kuna bato ya na bakisi baopesa.
Utapiamlo ni ukosefu wa virutubisho ambavyo mwili wa binadamu unavihitaji. Inaweza kuwa kwa sababu ya lishe isiyokamilika, tatizo la mfumo wa kumeng'enya chakula au ugonjwa. Dalili zake ni uchovu, kizunguzungu na kupoteza uzito. Utapiamlo ambao haujapata tiba unaweza kuleta athari za afya ya mwili pamoja na akili, hususan kwa watoto, anasema Katumbukana Bonet, mtaalamu wa lishe katika kituo cha hospitali ya Kalembelembe.
Les conséquences de la malnutrition, c'est d'abord le manque de développement psychique, psychologique.
Athari za utapiamlo ni ukosefu wa ukuaji wa mwili na kiakili. Mtoto hawezi kufikiria kama mtoto mwingine yoyote wa rika lake.
L'enfant n'arrive pas à raisonner comme un enfant de son
Mtoto anataabika sana, mtoto anasinzia, wakati mwingine wanakuwa na maendeleo ya taratibu mno, wanapenda kulala.
L'enfant est distrait. L'enfant est à l'état de somnolence.
Huyu ni mtoto ambaye ana utapiamlo.
Il ne peut pas se tenir seul, isolé pendant quelques minutes sans rien faire. Non. S'il est seul, il a tendance à dormir.
Mtoto ambaye amepata athari za kiakili kwa sababu ya utapiamlo anaweza kupata nafuu na kurejea tena katika uwezo wake. Lakini hii inahitaji msaada mkubwa na inapaswa kufanyika katika mazingira halisi ya hospitali.
Les tests d'appétit, nous les faisons avec ça. Ces produits
Tunafanya kwanza jaribio la kuona kama una hamu ya chakula, kama hamu ya kula ipo. Tunamweka mtoto kama mmoja wa wale ambao wamepata tena hamu ya kula. Tunatoa tiba ya shida pekee walizonazo na tunampa mchanganyiko wa unga wenye lishe ya karanga iitwaye Pluminat. Kuna virutubisho vidogo ndani yake.
qu'il a et on lui donne le plein pied, il mange.
Wengi wanaoathirika na utapiamlo ni watoto kutoka umri wa kuzaliwa hadi miaka 5, wanawake wajawazito pia na wanawake wanaonyonyesha pamoja na wazee. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, UNICEF inakadiria kwamba watoto milioni 3.3 walio chini ya umri wa miaka 5 wanataabika kutokana na utapiamlo unaoongezeka katika mwaka 2021.
Wakati wa huo Maisha na Afya imezungumza na Serena Stepanovich, mkurugenzi wa masuala ya chakula kutoka World Vision, ambaye anaelezea suala la uhaba wa chakula linavyochangia katika ongezeko la utapiamlo ndani ya jamii tunazoishi.
In the most basic terms, we can say that malnutrition refers to sort of an imbalance in the quality of nutrient intake, whereas hunger refers to sort of a strict lack in quantity.
Katika maneno ya msingi tunaweza kusema kwamba utapiamlo unamaanisha aina ya ukosefu wa kiwango bora chenye virutubisho vya lishe, wakati njaa inaelezea ukosefu wa kiwango cha chakula.
Now, hunger is chiefly driven by a cause of food insecurity.
Hivi sasa njaa husababishwa na ukosefu wa chakula.
Food insecurity refers to a situation where an individual, a family, or a community don't have consistent access to affordable or available quality nutritious foods.
Kwa hiyo basi, ukosefu wa chakula unamaanisha hali ambayo familia binafsi au jamii haina ufikiaji thabiti wa ubora wa bei nafuu ya vyakula vyenye lishe. Kuna mambo makuu matatu yanayopelekea ukosefu wa chakula.
And there are three main drivers of insecurity.
Moja ni mzozo, nyingine ni athari za mabadiliko ya hali ya hewa, na jambo la tatu ni mfumuko wa kiuchumi.
One is conflict. Another is sort of set of malnutrition more often causes illness and death in children than it does.
Utapiamlo mara kwa mara husababisha magonjwa na vifo kwa watoto kuliko ilivyo kwa watu wazima.
One caveat is at children, especially
Lakini tahadhari moja ni kwamba hatutaki tu kuwaangalia watoto.
through the lens of their reproductive potential.
Kama tungehimiza lishe bora katika miaka hiyo ya mwanzoni kwa watoto, basi kutakuwa na faida ya kielimu, faida ya kiuchumi, na vitu hivi vinaonekana hususan kwa wasichana na wanawake.
We shore up nutrition in those early years there can be educational attainment benefits, economic benefits, and the like, and these are especially visible in girls and women.
Sote tunahusika katika mifumo ya chakula ya ndani na kimataifa kwa kiwango fulani.
We're all involved in local and global national food systems in some way, not all because consumers, but in many cases because of the livelihood that many households undertake.
Kuna fursa nzuri ya kushiriki katika mazungumzo ya ulimwengu kuhusu namna ya kurejea katika hali bora zaidi kufuatia COVID na kuimarisha mifumo ambayo kwa kweli inatuathiri sisi sote.
There's a great opportunity to get involved in the global conversation about how we build back better in the wake of COVID, and shore up the systems that really impact us all.
Mamilioni ya Wanigeria ambao miaka ya nyuma walikuwa katika hali nzuri kifedha, hivi sasa hawana tena uwezo wa kujilisha wenyewe au familia zao. Benki ya Dunia inasema kiasi cha asilimia 18 ya kaya huko Nigeria zina mtu mzima mmoja ambaye hana uwezo wa kupata chakula kwa siku nzima, ikilinganishwa na asilimia 6 kabla ya janga la COVID-19. Hii ni ripoti ya mwandishi wa VOA Jason Albano, inaelezewa na Patrick Nduwimana.
Desmond Okorie anafanya kazi mbili ili kujikimu kimaisha baada ya kufukuzwa kazi mwaka jana mwanzoni mwa janga la virusi vya korona. Baba mwenye watoto watano hivi sasa anatafuta makopo yaliyotumika na kuyachakachua tena, na pia anafanya kazi ya kufyatua matofali kwa mikataba ili kulisha familia yake pamoja na kulipa bili. Tangu COVID-19 ilipoathiri Nigeria, taifa lenye watu wengi sana barani Afrika na uchumi mkubwa, bei za bidhaa muhimu kama vile mayai, vitunguu na mafuta ya mawese zimeongezeka kwa asilimia 30 au zaidi, anasema Desmond Okorie, mkazi wa Lagos.
The way we are living is very, very hard.
Maisha tunayoishi ni magumu sana kusema kweli. Kabla ya haya yote, mambo yalikuwa rahisi sana katika suala la ununuaji wa chakula. Tulikuwa tukinunua kikombe cha maharage kwa bei ya naira 100, lakini hivi sasa ni naira 500.
It was very easy. That's of buying food, foodstuff.
Okorie hivi sasa anategemea chakula cha msaada na wakati mwingine anakosa mlo wa kulisha familia yake. Hivi ndivyo anavyoeleza.
Happy to receive this food,
Nimefurahi kupokea chakula hiki. Chakula hiki kitatumiwa kwa muda mrefu na familia yangu.
to have a food to eat.
Mamilioni ya Wanigeria kama Okorie ambao hapo awali walikuwa katika hali nzuri kifedha, hivi sasa hawawezi tena kujikimu kupata chakula cha kujilisha wenyewe au familia zao. Asilimia 18 ya kaya nchini Nigeria zina mtu mzima mmoja ambaye hapati mlo wowote kwa siku nzima, ikilinganishwa na asilimia 6 kabla ya janga la COVID-19 kutokea, kulingana na Benki ya Dunia. Mfumuko wa bei unakaribia kiwango cha juu wakati wote na bei ya chakula imeongezeka kwa asilimia 70. Rais katika benki ya chakula Michael Sunbola alisema mahitaji yalikuwa juu kwa asilimia 40 kabla ya janga hili.
Who ordinarily would not even imagine.
Familia za daraja la kati, watu ambao hawajawahi kupanga foleni ya chakula, hivi sasa wanafanya hivyo. Katika kundi hilo la watu ambao hivi sasa tunahudumia, baadhi yao wanasema kwamba hawajali, ninataka chakula cha kulisha familia yangu. Kwa hivyo basi, kwa wakati huu tunashuhudia ongezeko la idadi ya watu tunaohudumia, na kwa kweli wanaongezeka zaidi ya asilimia 40.
Benki ya Dunia inakadiria kwamba mfumuko wa bei mwaka 2020 uliwasukuma wa Nigeria wengine milioni 7 kuingia katika umaskini, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.
Unatazama dakika 15 za Maisha na Afya kutoka Washington DC. Mashirika ya kukabiliana na uraibu yanahofia ongezeko la idadi ya vijana wanaotumia sigara hasa kwenye mataifa masikini. Nchini Kenya, baadhi ya watu walioathirika na uraibu wanachukua jukumu la kuhamasisha jamii kuhusu athari za tumbaku. Tutazame ripoti ya Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Robert Mwangi alikuwa miongoni mwa Wakenya milioni 3 wenye uraibu wa kutumia bidhaa za tumbaku hasa sigara.
Ona haya, nimeelewa.
Uraibu wake ulizima ndoto zake na kumkabidhi majuto maishani baada ya kufanyiwa upasuaji wa koromea na kulazimika kutumia mashini ili kuzungumza.
Hivyo nilianza kuiandika, imenichukua kama miaka 2. Watu walikuwa wamekujua wewe una sauti yako ya kawaida, na sasa ati lazima uongee aidha na kuandika.
Onyo kwenye pakiti za sigara hazikumzuia kutumia tumbaku. Kwa miaka 25 alikuwa mraibu sugu wa tumbaku kabla ya taarifa kuwa anaugua saratani ya koo kuzima uraibu wake.
Mimi nilianza kuvuta sigara nikiwa kijana, nilikuwa kidato cha pili, form 2. Hapo ndio nilishirikiana na vijana wenzangu, tukaanza kuvuta kasigara kamoja tukiwa vijana watano. Pesa ilikuwa hakuna, kwa hivyo sigara moja mnagawana vijana watano wa sita. Kumbe ile kitu hatukujua ni ya kwamba sigara iko na kemiko inaitwa nicotine ambaye inaleta uraibu.
Hawezi zungumza bila ya kutumia kifaa hiki ambacho pia bei yake ni ghali mno. Boniface Ndirangu, mwenyekiti wa shirika la kupambana na uraibu nchini Kenya APRK, anasema baadhi ya vijana kati ya umri wa 16 hadi 18 tayari wamejiingiza kwenye mtego wa uvutaji sigara ambao huchangia vifo 8,000 kila mwaka nchini Kenya.
So prevention ndio hata nilikuwa nimemwambia huyo, yeye sasa ndio kuavoid kuingia kwa huo mtego. Kwa vijana wadogo ambao wako 15, 16, 17, watu wakianza kuwa 12 hapo wanataka wanakuwa enticed na siku hizi kuna kitu wanasema inaitwa vaping. Ati hii sio sigara, ni vape, ni vape tu, lakini ni nicotine wameficha hapo ndani. Nicotine ni very addictive, very addictive. Addiction ni unakuwa mtu ambaye unalazimisha kutumia hiyo dawa ili kusikia uko sawa.
Takwimu za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO zinasema kuwa mataifa yenye mapato madogo ndiyo yaliyo na waraibu wengi wa tumbaku. Kati ya watumizi bilioni 1.3 wa tumbaku kote duniani, asilimia 80 wanatoka kwenye mataifa yenye kipato cha chini na kadri. Hata hivyo, mashirika na taasisi mbalimbali kote duniani zinaendeleza harakati za kupiga marufuku matumizi ya tumbaku. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ukitaka kujua taarifa na ripoti nyinginezo kuhusu maisha na afya, tembelea mtandao wetu wa VOAswahili.com, kisha bonyeza maisha na afya. Jitahidi kila siku iwe siku yenye maisha na afya. Tukutane tena wakati mwingine kwa majaliwa ya Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi.